Tunamshukuru Mungu kwa neema na baraka zake anazoendelea kutujalia kwenye maisha yetu ya kila siku, na tunamshukuru zaidi tena kwa nafasi ambayo ametupa leo tunaposimama mbele zake na tunapoenda kumwomba. Tunaomba aendelee kutubariki, aendelee kutulinda na aendelee kulinda maisha yetu. Somo letu linasema sadaka iliyoshika nyakati za kizazi. Sadaka iliyoshika nyakati za kizazi ndilo litakalokuwa somo letu jioni ya leo, na tutajifunza kuona namna sadaka nzuri kwa Mungu inavyoshika nyakati za kizazi, na hicho kizazi kinakuwa na nyakati nzuri sana kwenye maisha yake. Lakini pia tutajifunza au tutaona namna sadaka ya uovu inavyoweza kushika nyakati za kizazi, na hicho kizazi kikajikuta kimefungwa kwenye hizo nyakati. Ulimwengu wa kiroho unafanya kazi kwa karibu sana na kwa ushirikiano na sadaka. Kwa lugha nyingine ni kwamba ulimwengu wa kiroho haufanyi kazi bila sadaka. Ulimwengu wa kiroho haufanyi kazi bila sadaka. Ndio maana sehemu yoyote ukienda utaambiwa toa sadaka, kwa sababu ni kanuni ya kiroho. Na hili somo letu tutakapokuwa tunajifunza, utajifunza pia namna ya kushika nyakati za maisha yako kupitia sadaka. Na lakini pia utaona kama nyakati za maisha yako au nyakati za kizazi unachotoka kimefungwa kwa sadaka ya aina gani, ni njema au isiyo njema. Umewahi kuona kiongozi anapokuwa madarakani anawaingiza watoto wake kwenye mfumo wa uongozi? Maana yake ni kwamba anapokalia kiti hicho anahakikisha na kizazi chake anakiweka kwenye nafasi ya hicho kiti. Tutaanza na sadaka njema inavyoshika nyakati. Fungua kile kitabu cha waraka kwa Ibrania sura ya 7 aya ya 9 mpaka aya ya 10. Hapa tunataka tuone sadaka njema ilivyoshika nyakati za kizazi hiki. Waraka kwa Ibrania sura ya 7 aya ya 9 na aya ya 10 inasema, tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahim hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Lawi ni kitukuu cha Ibrahimu, lakini Biblia inasema kwamba wakati Ibrahimu anatoa sadaka, hata Lawi alitoa sadaka. Ni eneo gani imeandikwa? Tuende kwenye kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 14 aya 17 mpaka aya Ya 20 inasomeka hivi: Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka akamlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa hapa bado anaitwa Abraham, hajaitwa Ibrahimu. Wakati Ibrahimu anatoa hii sadaka, alikuwa hana hata mtoto, alikuwa hajampata Isaka, bado alikuwa hajampata. Lakini unaona hii Biblia inavyosema, maandiko matakatifu yanavyosema, yanasema hivi: hii siku aliyokuwa anatoa hii sadaka kwa kuhani mkuu Melkizedeki, na watoto wake walikuwa wanatoa hiyo sadaka siku hiyo hiyo. Tafasiri yake nini? Unapokuja hapa kanisani kutoa sadaka, hautoi wewe peke yako, unatoa na kizazi chako. Ndio maana tumesoma hiyo waraka kwa Ibrania sura ya 7 inasema, tena yaweza kusemwa ya kuwa hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana, hapo Ibrahimu alipokutana na kuhani Melkizedeki. Sasa angalia, hii sadaka ya Ibrahimu ilishika nyakati za kizazi chake. Twende taratibu. Mtoa sadaka anaweza akaishi umri mfupi duniani, lakini sadaka aliyoitoa inaweza ikaishi umri mrefu sana duniani kuliko hata umri wake. Unataka mnithibitishe hilo? Fungua kitabu cha waraka kwa Ibrania sura ya 11 aya ya 4. Inazungumzia sadaka ya Habeli. Inasema ijapokuwa Habeli amekufa, lakini angali akinena. Nini kinachonena? Ni sauti ya sadaka ya Habeli aliyoitoa. Miaka na miaka imepita, lakini sadaka aliyoitoa ingali ikinena. Ndio maana kuna baadhi ya sherehe utasikia mapadre kwenye sala fulani wanasali, wanasema kama ile sadaka aliyokutolea mtumishi wako Habeli na kuhani wako mkuu Melkizedeki, sadaka iliyoshika nyakati. Twende taratibu. Ijumaa Kuu inayokuja itakuwa wiki ijayo, sio? Kristo anatoa maisha yake kwa ajili ya watu wake. Na anayatoaje? Anayatoa kwa kufa msalabani. Maana yake anatoa sadaka. Anakufa kwa ajili ya dhambi za watu waliopita, waliopo na watakaokuja. Sadaka anayoitoa siku ya Ijumaa Kuu ni sadaka inayoshika nyakati za vizazi vyote. Kila adhimisho la ibada ya misa takatifu linapoadhimishwa linashika nyakati za vizazi vilivyopo, vinavyokuja na vitakavyokuja hapo baadaye. Sadaka njema inaweza ikashika nyakati za kizazi hicho, kizazi kikajikuta kinaishi kwenye maisha mazuri kwa namna ambayo hata wao wenyewe wanakuwa hawaelewi, lakini wanajikuta wanaishi kwenye neema. Kwa nini? Kuna mtu alitoa sadaka, na alipokuwa anatoa ile sadaka hakuwa anaitoa yeye peke yake, alikuwa anatoa na kizazi chake. Ndio maana kanuni ya Mungu ni kwamba Mungu anapokuwa anakubariki hakubariki peke yako, anakubariki wewe na uzao wako. Ndio maana ukija ukiwa unataka Kufanikiwa labda kwenye maisha yako, unataka Mungu akuinue kwenda kwenye viwango vya juu, unakuja kuomba pengine nia ya misa au unatoa sadaka, unamwambia Mungu, ninataka hii biashara yangu ikue. Angalia, pesa unakuwa umeitafuta wewe na hizo baraka unakuwa umezitafuta wewe, lakini Mungu anapokubariki hizo baraka haziwi za kwako peke yako, hizo baraka zinakuwa na za watu wanaokuzunguka. Ndio maana ukija ukatoa sadaka hapa kanisani, ukamwambia Mungu, nataka milango yangu ifunguke, utakapoenda kufanya biashara utapata faida. Kwenye hiyo faida, angalia kitakachotokea. Utanunua uwanja wa kujenga, utawalipia watoto ada shule, utawasaidia ndugu zako, utamsaidia mhitaji. Kwa nini unamsaidia? Ulikuja kuomba hapa na Mungu akakupa ulichoomba. Angalia hicho ulichoomba haukitumii wewe peke yako, wanakitumia na wengine ambao hata hawajui kama kuna siku ulikuja ukaomba na ukatoa sadaka hapa altareni. Lakini unapobarikiwa wananufaika na wengine. Maana yake ni kwamba ule wakati unapokuja hapa kanisani na kutoa sadaka, maana yake unakuja kuomba nyakati za baraka, sio za maisha yako peke yako, na za wengine. Umepata faida kwenye biashara, umeenda umelipa ada, maana yake umeshika nyakati za mtoto wako kwamba huyu mtoto asome ili nyakati zinazokuja asije akawa anahangaika kwa sababu hakusoma. Umeomba Mungu akupe mme mwema, mke mwema. Unakuja unatoa sadaka, unamwambia Mungu, sadaka hii ninaomba unijalie kupata mme mwema au mke mwema. Angalia, unapopata mme mwema au mke mwema, haiwi baraka yako peke yako, inakuwa baraka kwa wazazi wako. Wazazi wanashukuru kwamba tunashukuru mtoto wetu ameolewa, tunashukuru mtoto wetu ameoa. Angalia vinavyokuja, baraka. Lakini aliyekuja hapa kanisani akapiga magoti akaomba, ulikuwa ni wewe. Ukamwandikia kabisa na Mungu barua kwamba ninataka mwanaume wa aina hii, ninataka mwanamke wa aina hii, na sadaka hii hapa ninatoa Mungu, ninaomba ufungue milango ya baraka. Zile baraka zinapokuja haufurahi peke yako, wanafurahi na wale waliokuzunguka, wanafurahi na wale waliokuzaa. Manake umetoa sadaka, umeshika nyakati. Wakatoliki, naomba kabisa tuwe makini sana kwenye eneo la sadaka. Tutoe sadaka kwa ibada, tujue kwamba hii sadaka tunapokuwa tunatoa, hatutoi kwa ajili ya maisha yetu peke yetu, tunatoa kwa ajili ya maisha ya kizazi chetu kinachokuja. Ndio maana unaweza ukawa unasumbuliwa na hali ya kutokupata mtoto kwa muda mrefu, ukaja ukaomba kwa hisia, kwa kulia, kwa kuomboleza, na Mungu akaashiria neema ya uzao kwenye maisha ya kwako. Maana yake akakupa baraka kwamba unaotaka uzao huu hapa mwanangu, nenda ukabarikiwe. Ibrahimu anapokuwa anatoa sadaka, anatoa sadaka ya kushika nyakati za kizazi chake, na Mungu anambariki. Anapombariki, anabariki na kizazi chake. Angalia Lawi. Lawi hakuwahi hata kuona sura ya Ibrahimu ikoje, kwa sababu Ibrahimu amekufa, Lawi akiwa hajazaliwa. Lakini Biblia inahesabu kwamba na Lawi alitoa fungu la 10. Kwa nini? Wakati mzee anatoa sadaka, Lawi alikuwa kwenye viuno vyake. Wote tulioko hapa tumetoka kwenye viuno, hakuna aliyeshuka kutoka angani. Kwa hiyo chochote walichokuwa wanakifanya waliokutangulia walikuwa wanakuunganisha. Mabaya yote waliokuwa wanakufanya wanafanya, hata kama ukuwepo, walikuwa wanakuingiza kwenye huo mfumo. Kivipi? Mambo yako yakiwa magumu, ukawa unafanya mambo hayatokei, Unaishi kwenye nyumba ya kupanga, muda umefika wa kulipa kodi, mwenye nyumba anataka kutoe, shuleni unadaiwa ada, mtoto amerudishwa, kazini mambo hayaendi, biashara haiendi. Anatokea mtu anakwambia, sasa sikiliza, twende sehemu nikuoneshe wanapopata mafanikio kwa haraka. Unaenda kwa mganga. Mganga anaenda anakwambia, wewe toa sadaka, nitakufanyia mambo yako yawe sawa. Unaweza ukawa umeenda peke yako, mke wako hajui, mtoto wako hajui, mwenye nyumba hajui, majirani hawajui, ndugu zako hawajui. Unaenda unatoa wewe sadaka, na baada ya kutoa ile sadaka kwa huyo mganga uliyetoa hiyo sadaka, kwa hiyo unashangaa baada ya muda mambo yanaseto, yanakuwa vizuri. Sasa angalia kinachotokea. Si umeenda umetoa sadaka ulikoitoa, mambo yanakuja yanaseto vizuri. Kinachotokea baada ya mambo kuseto, unachukua sasa sehemu ya faida ambayo umepata, unalipa ada kwa ajili ya mtoto wako shuleni. Unakuwa umemuingiza kwenye mfumo au unakuja kumuingiza kwenye mfumo? Tumsifu Yesu Kristo. Umemuingiza kwenye mfumo au hujamuingiza kwenye mfumo? Umeenda kwa mganga, umeenda amekwambia biashara yako haiende, dawa hili hapa, nenda kafanya hivi na hivi na hivi, biashara yako itaenda. Kweli baada ya hapo unaona biashara yako inaenda. Unachukua kwenye ile faida ya hiyo biashara yako ambayo umeenda ukaomba kwa huko mganga akakufanyia mazindiko na mazindiko ukapata, unaanza kulipa ada. Lakini hiyo ada asili yake imetoka wapi? Manake ulipoenda pale kwa yule mganga haukuenda peke yako, umeenda na huyu mtoto wako ambaye amefukuzwa ada shuleni. Kwa hiyo anayeenda kusaidika pale hausaidiki wewe peke yako, anasaidika na yule mtoto ambaye amefukuzwa ada shuleni. Sasa inapokuja kwenye suala la madai kiroho, haudaiwi peke yako. Wanadaiwa na wale ambao walikuwa kwenye hiyo cycle. Tumsifu Yesu Kristo. Wanadaiwa na wale ambao walikula hiyo ada. Wanaingizwa kwenye mfumo. Kwa lugha nyingine ni nini? Umeshika nyakati za maisha yao. Kwa hiyo hapo shetani anakuwa na uhalali. Usije ukasema kwamba sikuwepo. Ulikuwa kwenye viuno vya baba yako, ulikuwa kwenye tumbo la mama yako. Kwa unakuta nyakati zimeshikwa. Kila sadaka huwa inashika nyakati kulingana na huyo mwombaji alivyoomba juu ya hiyo sadaka. Tutaelewana? Ni hivi, mimi ninaweza nikawa na mtu hatuelewani kabisa, au pengine tunaelewana ila ni wivu tu, ila ninataka maisha yake yasiendelee. Ninachofanya, ninaweza nikazisemesha nyakati na nikazitolea sadaka hizo nyakati za huyo mtu, kwamba okay, mimi nataka huyu mtu chochote atakachokifanya kwenye maisha yake asifanikiwe. Mmewahi kutofautiana na mtu ukasikia nakwambia kauli ya tutaona? Anazisemesha nyakati, tutaona kama utafika wapi, tutaona maisha yako yatakuwaje. Manake nyakati zinasemeshwa. Ngoja tuje tuone atakachokifanya. Hebu ngoja tusome kitabu cha Yeremia sura ya 22 aya 29. Yeremia sura ya 22. Sikia nyakati zinavyoweza kusemeshwa kwa namna fulani. Zinaweza zikasemeshwa hizo nyakati kwenye ardhi.
Sasa inasema hivi, Yeremia sura ya 22 aya 29 inasema hivi: E nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Ehe. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto. Ehe. Kwamba mtu huyu hatafanikiwa, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Hapana mtu katika wazao wake atakayefanya nini? Hii ni laana ambayo imeshika nyakati za vizazi, kwamba kuanzia kwa mhusika hatafanikiwa, kuja kwa watoto wake hatafanikiwa, kuja kwenye hicho kizazi kitakachotoka kwenye uzao wake hakitafanikiwa. Nyakati. Napendaga kuutoa huu mfano kwa sababu niliuona mimi mwenyewe. Sio tu mfano, ni ushuhuda. Nafikiri nilikuwa na miaka mingapi, muda umeenda kidogo. Kuna wazee wawili kule kijijini kwetu walikuwa wanatoka vilabuni, walikuwa wameenda kunywa pombe, wanatoka kilabuni wote wawili. Hasa wakiwa njiani ikatokea wakagombana. Sasa wamefika kwenye njia panda, mmoja anaenda kwake njia hii na mwingine anaenda njia ya upande mwingine. Sasa mimi nilikuwa na mifugo, nilikuwa natoka kuchunga. Ilikuwa jioni jioni hivi, mida ya saa 11. Walipofika pale ile njia ya kuachana, mwingine aende hivi na mwingine aende hivi, mzozo wao ukawa mgumu, wakagombana kwa muda mrefu. Na mimi nikapita pale. Kuna mzee mmoja nikamuona. Yule mzee mwingine anayemwambia mwenzake akainama chini, akavuta nyasi, alafu akawa anatamka hivi, watoto wako, watoto, chochote watakachokitafuta kwenye hii ardhi hawatakipata. Kwa macho yangu hivi nawaona na nasikia walikuwa wanaongea Kiruga, Kikuria, nawasikia. Anasema keno baririga tebarikinyora he, yani watakachokitafuta hawatakaa wakipate, hawatakaa. Sasa angalia laana kama hii namna ilivyojificha. Sio kwamba hawatafanya kazi, kazi watafanya. Sio kwamba hawatasoma, watasoma. Ndio maana ana mtoto wake mkubwa, yule mtoto amemaliza masters chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini leo ni tingo wa haya marori, tingo. Maana yake kila anachofanya kwenye maisha yake hakiendi. Hajawahi kuajiriwa sehemu akamaliza mwezi, kidogo tu wiki tatu vitu vinatokea, alafu anasukumziwa yeye. Kwa sababu laana, mtu yeyote ambaye ana laana hakubariki mahali popote. Kitu cha kwanza ambacho laana inafanya kwenye maisha ya mtu ni kumwondolea huyu mtu kibali kwa watu, kwa taasisi, kwenye jamii, mahali popote. Kazi ya laana ni kuondoa kibali. Sasa na vijana wao wengine ukikutana nao, miaka imesogea, hawana chochote. Huwa nikikaa nawaza yale maneno aliyotamka ya wale wazee, na wengi mmoja ametangulia mbele ya haki tayari. Lakini wakati wa mzozo watoto hawakuwepo, aliyekuwepo baba.
Lakini kuna neno limetamkwa, watakachokitafuta watoto wako kwenye hii ardhi hawatakipata. Sasa haimaanishi kwamba sasa wale watoto wao wamelaaniwa. Wao watoto wale wanachokutana nacho ni matokeo ya ile laana. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio inayofanya kazi juu yao. Kwa hiyo wakati mwingine lazima uwe mwangalifu sana. Ukitafakari maisha yako, usiishie kujua tu kwamba unajua kuna watu ambao, tofautisha mapito ya maisha na laana. Kuna watu wengine sio kwamba hawafanyi kazi, wanafanya kazi, lakini kuna kitu cha ziada kiko nyuma yao. Mapito ni ya muda, lakini kuna zile familia ambazo Januari mpaka Januari zinapita kwenye hali ya mapito, yani hakuna unafuu. Disemba mpaka Disemba zinapita kwenye mapito, hazina unafuu. Lazima utofautishe mapito na mambo mengine ambayo hayaendi sawa. Sasa Ibrahimu alishika nyakati nzuri za kizazi chake kwa njia ya sadaka. Mtu yeyote ambaye anaenda kwa waganga wa kienyeji na anatoa sadaka na anafanya matambiko, huyo mtu anashika nyakati mbaya kwenye kizazi chake. Lakini mtu ambaye anakuja kanisani kwa wema, kwa imani, kwa upendo, na anamwomba Mungu na anatoa sadaka yake nzuri tu, sadaka ya muda, sadaka ya majitoleo, namwambia Mungu, ninaomba unibariki, lakini pia ubariki uzao wangu. Anashika nyakati za kizazi chake kwa wema. Sangine tukizungumza juu ya sadaka, mnaweza mkafikiri kwamba tunapiga kampeni kwa ajili ya kanisa lipate pesa, na shetani amefanikiwa kuingiza hayo mawazo. Watu wengi ambao wakiwasikia watu wanatoa sadaka kanisani wanasema hawa hawatumii akili, hawatumii ufahamu. Lakini hao hao watu kuna sehemu wanatoa sadaka. Kuna sehemu mtu akienda akaambiwa kwamba toa milioni 10, haoni shida kutoa milioni 10, anatoa milioni 10. Akienda huko kwa mganga wa kienyeji akaambiwa leta hiki, leta hiki, leta hiki, anatoa. Wengine mpaka inafika mahali wanawatoa watoto wao, wanawatoa ndugu zao, wanawatoa wazazi wao, wanatoa sadaka. Kwa sababu gani? Hakuna mafanikio yoyote ambayo hayahitaji sadaka. Ili ufanikiwe unadaiwa sadaka ya muda, ya rasilimali, ya kila kitu. Lakini angalia, kuna mtu anaenda kwa waganga anatoa hata milioni 10, lakini akisikia watu wanatoa sadaka kanisani anasema huko mnaibiwa. Ila kwa vile yeye anaenda watu wakiwa hawamuoni, wewe unaenda watu wakiwa wanakuona na unatoa hadharani, anasema mnaibiwa. Hivi kati ya wewe unayetoa sadaka hadharani na yule anayetoa sadaka mafichoni, nani anaibiwa? Si yule anayetoa mafichoni. Kwa nini utoe mafichoni? Toa hadharani. Sifu Yesu Kristo. Toa hadharani. Kuna hili naomba niliseme. Siku moja nikiwa natoka Dodoma naenda Mwanza, nikawa nimepanda basi la Ngasere.
Tulipofika Singida pale, kuna baba mmoja alipanda basi ile nilokuwa nimepanda. Siti yangu haikuwa na mtu, kumbe alikuwa anakuja kukaa kwenye ile siti. Alipofika kwenye kukaa kwenye ile siti, akaweka jiwe, alafu ndo akakaa. Sasa mimi nikamwambia umeweka jiwe. Akaniambia hili jiwe linanisaidia nisije nikapata ajali. Sasa na wewe usije ukawa unasafiri alafu ukaweka jiwe, huo utakuwa ni uchawi. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kumbe yule baba ni mganga wa kienyeji, alikuwa anaenda Mwanza kufanya hiyo kazi. Tukiwa njiani sasa tukaanza kupiga story. Tumefika mahali akaniambia, inaonekana una nguvu sana. Nikamwambia kwa nini? Nimeona tu kwenye mfumo. Kamuuliza mfumo gani? Ni mifumo yetu tu. Ni mifumo? Aha. Nikamuuliza sasa yule mganga, wateja wako wakubwa ni watu gani? Akasema wateja wangu wakubwa ni Wakristo, tena wanaume, tena wanaume. Ndio maana kuna wanaume ambao unaweza ukakuta kwenye pochi zao ana hirizi, wana mapete kwenye mavidore, wana nini, wamechanjwa chanjwa. Nikaendelea kumuuliza, hao Wakristo wa aina gani? Akaniambia wale wengi mimi huwa napata wale wanaovaa mikufu. Mikufu maana yake nini? Rozari takatifu. Ndiyo maana baadhi ya wanaume wa Katoliki ni wagumu sana kutoa sadaka, ni wagumu sana kujitolea kwenye mambo ya kanisa, baadhi yao. Lakini kumbe wengi wao ni wateja mahali fulani. Jamani, tuna wanaume ambao wamewazuia mpaka wake zao wasisali. Tunao au hatuna? Lakini mwanaume huyo huyo ambaye anakuzuia usiende kanisani, yeye huwezi kumzuia asiende kwa mganga. Hao ndio wanaume ambao wanakuja wanazaa kizazi cha ovyo. Maana yake ni kwamba wanakuwa wameshakabidhi vizazi vyao kwenye ufalme wa giza. Huyo huyo mwanaume ukimsikia, akisikia tu paroko anaongea juu ya zaka, akisikia tu paroko anaongea juu ya sadaka, anasema hao mapadri na wao watatosheka lini? Lakini kinachokuwa kinaongea ndani yake sio yeye, ni yale maroho. Sasa wa aina hii wameshika vizazi vyao na wameshika nyakati za vizazi vyao katika hali ya nyakati mbaya, kwa sababu ukishafanya hivyo, maanake unakiingiza kizazi chako kwenye mfumo wa kuwa kwenye nyakati mbaya. Nilikuwa parokia moja wakati wa kumwabudu Yesu Ekaristi. Maana Yesu Ekaristi alivyo na nguvu sana mpaka namuogopa. Wakati wa kumwabudu Yesu Ekaristi, binti mmoja Alikuwa na miaka kama 18. Kenyewe kalikuwa kamekuja kanisani, kakapiga kelele. Sasa kumbe wakati kanapiga kelele, ile siku nilishangaa sana. Baba yake mzazi alikuwa ameenda kwa mganga wa kienyeji, na yule binti ni binti wa kwanza. Sasa yule mganga akamwambia, ili ufanikiwe, huyu mtoto wako wa kwanza huyu ana nyota kubwa sana, tuihamishe kutoka kwake tuilete kwako, lakini tutakapoihamisha kuna vitu utaviona. Vitu gani? Cha kwanza, hataolewa. Kabinti akajui kinachoendelea. Baba watu akasema, siku hizi wanawake wengi hawaolewi, kwa hiyo hata asipoolewa mimi kwangu sio shida. Yaani siku ile ile, na kale kabinti kalikuwa kamekuja na mama yake, kakapiga kelele, baba anataka kuniua. Unajua yale mapepo yanapokuwa yamezidiwa yanaropoka ropoka tu, baba anataka kuniua, baba anataka kuniua. Kumbe wakati huo anapiga hayo makelele kwenye simu ya mama yake, mume wake anapiga simu anataka kumuuliza uko wapi, na huyo jamaa muda huo yuko kwa mganga, maana yake vitu haviendi, amekabiwa kule kule. Tumsifu Yesu Kristo. Kule kule. Sasa huku yanaendelea, huku yanaendelea, huku yanaendelea. Mganga akamwambia, sasa sikiliza, hawa wameshaenda kwa mganga mwingine, wameshaenda kwa mganga kumbe mganga nani? Yesu. Jamaa akatoka huko amevimba, unataka kuniua, unataka kuniua. Nataka kukuuaje? Kwani unaniendea kwa waganga? Kwani unaniendea kwa waganga? Ndio maana mambo yangu hayaendi, sio vitu gani na vitu gani. Ehe, baba wewe umejuaje? Manake kule aliko ameambiwa kwamba ehe, hawa wamesha kuendea sehemu. Si unajua kazi ya nguvu za giza ni kuchonganisha tu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuchonganisha tu. Basi ikafika hiyo siku akawafukuza nyumbani, akasema sitaki kukuona hapa, na wewe sitaki kukuona hapa. Kaanza kumtukana binti yake maneno magumu sana, mambo magumu sana, anamwambia maraya mkubwa wewe, sitaki kumuona hapa, wewe na mama yako ni maraya, sitaki kuwaona hapa, tokeni kwangu, nyie ndo mmenifunga. Lakini kumbe wao hawajamfunga, ni Yesu Ekaristo ameingilia kati. Lakini pia alitaka kumfundisha yule mama kwamba aha, angalia mtu aina yake unayeishi naye. Huwa tunaishi ndani na wachawi na hatujui. Naishi na mwanamke lichawi na saa nyingine hata hujui. Naishi na mwanaume lichawi hata hujui. Unashangaa kile unachofanya hakiendi. Unajua inatokeaje? Mnaweza mkawa nyie ni wanandoa, mama unasali sana, baba asali sana, yeye na anaendaga tu kwa waganga wa kienyeji. Akitoka huko anakuja anashirikiana na wewe kimwili, hajakupunguza nguvu, kwa sababu unajua tendo la ndoa ni tendo la kiroho, eh? Kuna vitu vinatoka kwake vinaingia kwako, na kuna vitu vinatoka kwako vinaingia kwake. Ndio maana mama mwombaji na mwanaume ambaye ni mshirikina, hiyo ndoa huwa ina migogoro. Au baba mwombaji na mwanamke ambaye ni mshirikina, hiyo ndoa huwa ina migogoro. Kwa nini? Mambo hayasomani. Tumsifu Yesu Kristo. Kila mmoja anakuwa anamuona mwenzake anafanya nini? Anamzuia. Kwa mazingira hayo mambo yataenda bila Mungu kuingilia kati. Lazima tumwombe Mungu afanye nini? Aingilie kati. Sasa kama wazazi, tunawezaje kushika nyakati za vizazi vyetu Vinavyokuja. Wewe ukishaona mambo pale hayaeleweki, unaona kabisa hili mwanamke halieleweki, hili mwanaume halieleweki, kuwa karibu na Mungu, andaa sadaka, alafu njoo hapa madhabahuni, mwambie Mungu, chochote ambacho huyu mwanamke atakifanya kibaya akitazaa matunda kwenye hii ndoa au kwenye uzao wangu. Kwa lugha nyingine unamwambia Mungu, sadaka hii isimame juu ya sadaka zote ambazo atazitoa kwenye maisha yake, hasa kwenye ufalme wa giza. Unajua ukifanya hiko nini kitakachotokea? Ataenda kwa kila mganga, hatafanikisha. Mwisho wa siku atasema waganga wote waongo, alafu atarudi, ila bila kujua kwamba ulisimama kwenye madhabahu iliyo kuu ukasema, ikiwa mume wangu atatoa sadaka mahali popote tofauti na madhabahu ya Mungu, hiyo sadaka isije ikawa na sauti wala ikasimama. Ikiwa mke wangu atatoa sadaka mahali popote ambapo sio madhabahu takatifu ya Mungu, hiyo sadaka isije ikazaa chochote kwenye maisha yake, na haitazaa chochote. Kwa sababu anapoenda huko, anaenda kushika, anapotoa sadaka anashika nyakati zako na za watoto wako, naye pia anashika nyakati zake. Sema tu haelewi kwamba anashika na nyakati zake. Kwa hiyo wapendwa, tunapokuja kutoa sadaka kanisani, tujue kwamba hatutoi tu kwa ajili ya huo wakati, tunatoa kwa ajili ya nyakati zinazokuja. Na hilo litakusaidia. Anza taratibu, utakuja uone mabadiliko baadaye. Changamoto ya wengi ni kwamba huwa tunataka tutoe sadaka muda huo huo ilete matokeo muda huo huo. Kuna aina fulani ya sadaka ambazo zenyewe huwa ukizitoa Mungu anazipokea, na anapozipokea zile sadaka zinakaa na kusubiri nyakati ambazo mwanadamu atakutenga, nyakati ambazo dunia itakutenga, nyakati ambazo magonjwa yatakukaribia, nyakati ambazo utakuwa na uhitaji mkubwa. Ukifika kwenye hizo nyakati, moyoni kabisa huna hata hamu ya kusali, huna hamu ya kusimama tena, zile sadaka zinasimama kwa niaba yako. Zile sadaka zinazungumza kwa niaba yako. Zile sadaka zinanena kwa niaba yako. Zile sadaka zinazungumza kwamba huyu Mungu mkumbuke. Kwa hiyo hakikisha sadaka unazotoa unatoa kwa ajili ya kizazi chako kineemeke. Kizazi chako kiwe kwenye mazingira mazuri. Kwenye mambo ambayo sio ya kiimani, hasa ya imani Katoliki, watu wengi sana huwa wanajitoa. Unajua kwa nini wanajitoa? Shetani anaruhusu wajitoe kwa sababu hicho wanachokuwa wanajitoa hakitakuwa na manufaa kwao. Lakini kwenye yale mambo ambayo ni ya msingi, shetani akishagundua kabisa kwamba hii sadaka ya huyu baba, ya huyu mama, akiitoa kwenye mfuko wake itaenda kubadilisha hatima ya watoto wake, itaenda kubadilisha hatima ya kazi yake, huwa sio ngumu. Na kutoa sadaka halijawahi kuwa jambo rahisi hata siku moja. Kama wewe unatoa sadaka kiwepesi ni wewe, lakini sadaka yoyote ile huwa haitoki kirahisi. Ndio maana utakuta wengine sadaka anayotoa inaishia tu pale pale. Kwanza hata sio sadaka, inakuwa kama rambirambi. Kwa hiyo tujifunze, tujue kwamba Kinachoshika nyakati ni sadaka na maombi. Kakaangu ninayemfuata mara ya pili alikaa kwenye ndoa kwa muda wa miaka 13 bila kupata mtoto. Sasa ngoja niwaambie nilichofanya. Alipokaa mwaka wa kwanza, nikaona wanaenda kwa waganga mfululizo kabisa. Nilichokifanya, nakumbuka nilienda kwa padri mmoja anaitwa Padri Bernard. Nikajiandaa, nikaenda nikatoa sadaka. Nikamwambia Mungu, sio kwamba sitaki kaka apate utoto, ninapenda sana, lakini njia anayotaka kuitumia kupata watoto ndiyo njia ambayo mimi siipendi. Ninajua Mungu wewe ndio unayetoa uzazi. Ninaomba mahali popote atakapokanyaga kwa mganga yeyote, ninaomba asije akapata uzao. Kupitia hii sadaka ninafunga tumbo la shemeji yangu, mganga yeyote asije akatoa chochote akampa, halafu akamwambia kwamba nenda utazaa. Mwaka wa kwanza wameenda, mwaka wa pili, mpaka ikafika miaka 13. Lakini wakati wanaenda, mimi nafanya juhudi za kuambia rudi kanisani usali, rudi kanisani usali. Ilifika mahali shemeji yangu akaniambia, mimi nimekata tamaa, basi sitazaa tena. Nikamwambia, nikamuuliza, ukirudi kanisani utazaa, nihakikishie kwamba unarudi kanisani. Akasema, shemeji, mimi kurudi kanisani mbona ni kawaida tu, narudi. Nikaamka tena, nikatafuta sadaka, nikaenda, nikamwambia Mungu, kweli nilikuja kwako na nilifunga nyakati za shemeji yangu asipate ujauzito kupitia waganga wa kienyeji. Mathalani amerudi kwako, Mungu naomba umpe uzao, na naomba usiniaibishe kabisa kwenye hili, naomba umpe uzao. Shemeji akawa amerudi kanisani, akaanza kusali. Tunavyozungumza hivi, mtoto wake sasa hivi ana miaka kama 2 toka amempata huyo mtoto. Kwa hiyo alipata. Sasa nikajifunza jambo. Kaambia okay, Mungu unaweza na hujawahi kushindwa. Baada ya hapo amekuwa mtu mwema, anasali hivyo, hata kama ni kwa mazingira hayo, yeye anasali, mume wake ndo hivyo bado hajarudi, lakini tunajua kabisa Mungu anafanya lile ambalo mwanadamu hawezi akafanya. Sifu Yesu Kristo. Sasa ninaomba kwa dakika chache hizi nikurudishe sasa wewe kwenye maisha yako. Ukirudi kwenye maisha yako ya kifamilia au maisha yako ya kwenye ukoo, ukirudi unaona ni sadaka gani inayozungumza? Yaani unaona ni sadaka gani ambayo imeshika nyakati za kizazi chako au nyakati za maisha yenu? Kwa sababu kuna aina ya sadaka ambazo zinaweza zikatolewa, nikasema tunatoa hii sadaka kwenye huu ukoo, kila wakiolewa wasipate watoto au wasiishi kwenye ndoa, na kweli inatokeaga hivyo. Yaani kizazi chochote ambacho Unaona kabisa kwenye huo ukoo hawaolewi, wala usiwalaumu. Na dawa lao ni dogo tu, ni kwamba kuna sadaka ya nyakati inazungumza kwenye maisha yao, kwamba wasiolewe, na kweli unakuta hawaolewi, wasioe, na kweli unakuta hawaoi. Au wanaweza akatoa sadaka inayoshika nyakati za kiuchumi, kwamba Mungu, wanaenda wanatoa sadaka kwenye miungu, sema tuache wafanye kazi, tuache waajiriwe, tuache waanzishe biashara, lakini wasiinuke kwenye eneo lolote. Na kweli unakuta familia ina wapambanaji wengi, lakini kwenye hiyo familia ambayo ina wapambanaji wengi hakuna mtu ambaye ametoboa. Manake nyakati za kufanikiwa kwao zimeshikwa. Tumsifu Yesu Kristo. Ili mtu afanikiwe, mafanikio yake yamefungwa kwenye nyakati. Kwa hiyo hizo nyakati zikizuiliwa, maana yake ni kwamba ni mafanikio yamezuiliwa. Wanakufunga kabisa kwamba asije akafanikiwa. Sio asije akafanya kazi, yeye afanye ila asije akafanikiwa. Ndio maana sasa ogopa sana watu wengi ambao wanashika hela nyingi, lakini unafika wakati wanashindwa kuelewa zile hela zimepita wapi. Na tuna watu wengi sana ambao shetani ameibua mtindo fulani ambao unakuta kweli pesa nyingi zinapita kwenye mikono yake, lakini hakuna kitu alichokisimamisha kwenye maisha yake. Akijiona anajiona sio maskini, lakini sio mtu aliyefanikiwa. Yaani unaweza ukakuta kuna watu ambao wana hela nyingi sana, lakini zile hela sio kwa ajili ya maendeleo, zile hela ni kwa ajili ya kuspendi. Ikitokea jambo fulani linahitaji labda milioni ngapi, anatoa. Lakini mtu huyo huyo ukimwambia fanya maendeleo ya kudumu, wala wazo hilo halipo, halipo kabisa. Lakini hela anazishika, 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 nyakati zake. Ndio maana kuna baadhi ya watu leo huwa wakikaa peke yao wanatamani kurudi kwenye nyakati fulani ambazo walikuwa vizuri kiuchumi. Yaani anasema Mungu, nikirudia kwenye zile nyakati ambazo niliwahi kuwa na pesa kiasi fulani, sitafanya makosa. Yaani anatamani kabisa arudi kwenye zile nyakati ambazo alikuwa akifanya mambo, alikuwa na watu ambao wako karibu wanamsapoti au wanafanyaje hivyo. Lakini zimepita nyakati hizo, yuko kwenye hali fulani ambayo hata haelewi. Nyakati za maisha yako zinaweza zikatolewa sadaka na hizo nyakati zikajifunga, zikajiloki, kwamba tunaloki hizi nyakati kwenye maisha yake. Umewahi kuona uchawi wa makufuri? Kufuri hizi tunazotumia kufunga nyumba na kufungua nyumba. Mtu anachukua kufuri, anaenda anatamka maneno, anasema kama navyofunga hii kufuri, nafunga maisha ya fulani. Anataja jina lako pale, nafunga maisha ya fulani. Kama ambavyo kufuri hii itajifunga siku zote, na maisha yake yajifunge siku zote. Anachukua ile kufuri, anaenda anaitupa baharini, pap, mahali ambapo haitaonekana. Anachukua na ule ufunguo, anautupa sehemu. Kuna mkoa mmoja nilienda nikakuta, tena ni mwaka jana tu, katekisa wa pale akaniambia, mwalimu, naomba nikupeleke sehemu fulani. Akaniambia haya, twende. Akaenda akanionyesha mti. Ule mti ni mkubwa. Sasa kwenye ule mti kuna kufuri nyingi sana pale. Nikamuuliza katekisa, huu mti una nini hapa? Mbona kufuri nyingi sana? Akasema ukishaona hizi kufuri hapa, haya ni maisha ya watu yamefungwa hapa.
Maisha ya watu yamefungwa. Siku moja nikiwa Coco Beach pale Dar es Salaam, nimeenda tu baharini kupigwa na upepo. Sasa nilikaa sehemu ambayo mtu akija sio rahisi kuniona. Akatokea dada mmoja amejifunga ushungi, akaanza kuchoma ubani pale. Anapokuwa anachoma ule ubani, mimi namwangalia, akaanza kunuiza fulani fulani fulani, lile jina la yule mtu lilitamkwa kama mara 7. Nikasema ehe, fulani. Alafu nikaona anafunga jiwe analitupa baharini, pup! Anageuka. Maneno yoyote au ishara zozote za nje zinaweza zikafunga maisha yako. Kwa hiyo tunapokuwa tunakuja kutoa sadaka hapa, tunakuja kimwili, lakini tunategemea matokeo ya kiroho, alafu hayo matokeo ya kiroho baadaye yalete matokeo ya kimwili. Siku moja tukiwa tuna ibada parokia fulani ya kuwasha mishumaa, kuna baba mmoja mshumaa wake haukuwaka kabisa. Macho yangu naona hivi, haukuwaka. Ikabidi niuchukue ule wa kwangu niende nimpe, alafu nikachukua ule wa kwake. Amewasha, anawasha, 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 hauwaki. Nikawa interested, baadaye nikamwambia unione tukimaliza ibada. Baadaye akaja akaniambia, mwalimu, niko gizani kwenye kila kitu kwenye maisha yangu, niko gizani. Mbe uko gizani kivipi? Akaniambia mimi ni unavyoniona hapa na masters architect, ni architecture mimi. Ehe. Lakini mwalimu, niko gizani, sifanyi chochote kikaendelea kwenye maisha yangu. Nikisema niingie kwenye biashara nadhulumiwa na watu. Nikisema nifanye hiki nadhulumiwa na watu. Yaani niko gizani kabisa. Kwa hiyo hata wakati ule mshumaa unawasha waki, na sio kwamba ulikuwa hauna kale ka kuwashia, kalikuwepo karefu kabisa, lakini anawasha au waki, wengine huko imewaka. Nikamwambia kesho uje asubuhi. Akaja, tukaenda kusali mbele ya Yesu Ekaristi, mimi na yeye wawili peke yake. Ile tu tumeanza kusali, hii nguvu za giza hazijalipuka. Kulipuka, sikasema huyu nyakati zake zimefungwa. Sema nani amezifunga? Wewe jua nyakati zake zimefungwa. Ah, zimefungwa. Mimi nikaendelea kusali. Nilipoendelea kusali, yule baba akawa tena kama amepoteza fahamu, amenyamaza. Lakini akawa anasikia kama kuna kitu ambacho kimemniga. Anasema, yakaanza kusema huyu tumetumwa tumfilisi. Sasa tusipomfilisi sisi ndo tutaangamia. Tukaomba, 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 tukaomba. Kumbe yule baba alipoajiriwa kwenye kampuni moja kubwa sana ya kimataifa, walikuwa wanahitaji wabunifu wa majengo kama wawili kwenye ile nafasi. Sasa mwenzake akaenda akafanya alichokifanya, akazima kabisa maisha ya yule baba, na alienda akatoa sadaka mahali alikotoa sadaka, anajua yeye. Yale maisha ya yule baba yakajifunga kabisa, yakawa gizani. Unajua, unaweza ukawa unatembea hivi, wewe unafikiri watu wanakuona, lakini hakuna mtu anayekuona. Leo kwenye misa ya wazaliwa kwanza nilipotoka, kuna dada mmoja amenifuata akaniambia, mwalimu, Hebu naomba tuende dukani kwangu. Kaambia kuna nini? Unajua nina duka kubwa sana mjini, kubwa. Lakini angalia, watu wamekuja zaidi ya watano. Wanazunguka, wanazunguka, wanasema hili duka tulikuwa tunalitafuta. Lakini wanakuja wakiwa wameshanunua tayari mahitaji. Yaani anaona lile duka baada ya kuwa ameshanunua kile alichokuwa anakitaka. Lakini lengo lake kutoka nyumbani ni aende kwenye lile duka. Lakini anakwambia huu mtaa nimepita kama mara mbili, sijaona hili duka. Hayo ndo maisha ya watu. Kuna watu ambao kweli unaona kama vile unaonekana, lakini hakuna mtu anayekuona. Unaona kama vile kazini upo, lakini hakuna mtu hata anayekuzingatia. Unaona kama pengine unafanya biashara, lakini hakuna mtu anayekuona. Yanatoa sadaka, yanafunga nyakati za mauzo yako, kwamba hili duka lionekane usiku, lakini mchana lisionekane. Wachawi ni wapumbavu sana. Tumsifu Yesu Kristo. Anajua kwamba mchana ndo na wateja, anaenda anasema hili duka mchana lisionekane, usiku lionekane. Sasa usiku lionekane kwa nani? Si kwa vibaka. Sasa huo usiku nani atakuja kununua biashara yako? Manuizo yananuiza, yanafunga duka lako. Kwa hiyo Wakatoliki tuwe na ibada ya kutoa sadaka. Tumekuwa tukitoa sadaka baadhi yetu vizuri sana, lakini baadhi yetu tumekuwa tukitoa sadaka kama vile unalazimishwa. Hiyo sio sadaka njema. Sadaka njema sio kiwango. Unaweza ukafikiri kwamba anazungumza hapa, ukafikiri kwamba mwalimu pengine anazungumzia masadaka makubwa. Sizungumzii sadaka kubwa. Sadaka njema ni ile inayotoka ndani ya moyo wako bila kujali kiwango chake, lakini imetoka kwa moyo, imetoka kwa upendo, imetoka kwa manuizo, kwa maombi kwamba Mungu nibariki. Ndio maana hata Bikira Maria wanapompeleka Yesu hekaluni walienda na njiwa. Njiwa si kama shilingi 5,000 tu, 3,000. Ndio ulikuwa uwezo wao. Kwa hiyo unapokuwa unasikia jambo la sadaka usifikiri kwamba huyu anazungumzia mamilioni. Ile sadaka uliyoitoa kwa upendo basi itoe kwa ibada. Kwa hiyo naomba ufahamu kwamba sadaka ni ibada. Ndio maana hakuna ibada ambayo haina sadaka ndani yake. Kwa hiyo sadaka ni sehemu ya ibada. Kwa unapokuwa unatoa sadaka, basi ujue kwamba unaunganisha sadaka yako na ibada hiyo inayoendelea. Sifa Yesu Kristo. Tushike nyakati zinazokuja kwa maana nzuri. Tushike nyakati zinazokuja kwa maana ya ibada. Na Mungu atatubariki katika mazingira hayo. Basi ninaomba tumwabudu Yesu Ekaristi mpaka saa 12 na dakika 40. Kwa sasa tuanze kumwabudu mpaka hapo itakapofika saa 12 na dakika 40 walau.